Hizi digital platform, mitandao ya kijamii imesababisha hasa wakina Kingwendu, wakina Pembe, wakina Bambo waweze kupotea kwenye sanaa ya comedy Tanzania kwa sababu walikuwa hawana ule uzoefu mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ama vipi?
Hiyo na pia nachangia, naweza kusema kwa sababu sisi wasanii wengi wa zamani zamani, kwanza hatukutegemea kama itakuja digitali. Tulizoea ile tumezoea nini, tunasema kwamba tumezoea ule uzamani, umeona bwana. Sasa hatukujua baadaye unatakiwa uwe vipi katika au baadaye unatakiwa labda kuuza kazi zako kwenye mitandao ya kijamii. Ilipokuja mitandao ya kijamii ikaja kweli kwa kasi, kwa watu wale wengi wasanii wanaoelewa kwamba mitandao hii kuna faida fulani na nini, wakajiunga fresh kabisa na kimikataba vizuri na nini. Sisi baada ya kuja kustuka kidogo tuko na la una bwana msako mboni fulani bwana na viewers wengi kweli. Alafu mwisho mwezi anapata hela pana alipo. Unajua fulani bwana kwa mwezi anachukua milioni 5, milioni 6 kutumia mitandao. Kivipi? 1 2 3 ni hivi ni hivi na hivi, naambia okay sawa. Sasa kuja kustuka na sisi tuingie kwenye mitandao tutakuwa imeshakuwa ile toilet. Muda umeshaenda. Na tukijaribu jaribu kuingia sometimes na kutoka hapo unasahau hata password zako. Umeona bwana?
Mambo mengi.
Unaweka password tofauti tofauti kwenye Facebook password, ukienda kwenye Instagram una password, ukiingia kwenye email una password. Matokeo yako unakuta unapoteza password. Unaanza tena kutafuta Instagram nyingine ile ushakuzoea wengine ishapotea huyu. Sasa ushapoteza simu. Ushapoteza simu inabidi ujue tena nani mambo yako, nani email yako, unaona bwana? Utakuta tayari ukiunga unakuta basi ile inapotea, unaanza sasa nyingine haiwezi ikaliki kama ile. Unakuta problem watu kutakuta sisi wa comedy wengi hivyo, na wengine vile vile utakuta hawajui kabisa masuala hayo. Ya, wanatumia tu viswaswadu kwa kawaida. Ukiona mbona una simu kubwa, msanii mkubwa lazima uwe na simu ya touch bwana nini ili uangalie dunia, ambia touch ya kazi gani mbona napata
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunaona msanii kama wakina Kitale, tunaona msanii kama wakina Ringo, hawa ambao wanakuja kuchipukia kina Rayvanny, kina Diamond, tumeona ni watu ambao wanatumia sana mitandao ya kijamii Instagram, YouTube kujipromote huko na wanapata mashabiki wengi. Hii inaweza ikawa unaona kabisa hawa vijana wamekuja kuingia njia sizo, yani wametukatia wazee denge, yanasema kwa mbele, wametukatizia kwa mbele.
Wamefanya hivyo, wamekatisha kwa mbele, lakini sio kisanaa kwa tasnia kwamba wametuzidi kisanaa. Wamekuja kutu overtake kimaisha. Na hata hivyo bado kimaisha hajatu overtake. Sisi kipindi kile hatutumii mitandao, lakini tulikuwa tunapata mialiko mingi sana na hela nyingi kweli kweli. Kipindi hicho mtu unaitwa kama Kingwendu unaitwa kuanzia milioni 3 show moja, milioni 2.5 mpaka milioni 2. Unaona, kwa hiyo tulikuwa tunafanya, ukipata ile pesa tulikuwa tufanye upumbavu. Tunajenga nyumba kama unavyoona hivi, tunanunua usafiri, tunasomesha watoto wetu. Lakini vijana sasa sawa wanatumia mitandao, lakini pesa yao yote inaisha kwenye starehe. Unaelewa vizuri? Hawajatupiga bao kimaisha. Hela yao yote inaisha wapi? Na vijana wengi kuona wa sasa unakuta hawana sehemu ya kuishi. Na maanisha kwamba hawana nyumba. Wengi wana magari. Na magari sometimes yanaharibikaga. Na mengi magari yashaharibikaga kipindi kile. Naona bwana, kipindi hiki sasa tulichokuwa nacho, ukisema labda ni change change ninunue gari, ni ngumu sana sana sana. Ni ngumu mno. Kutokana na maisha yetu tunayokwenda nayo sasa hivi. Kutokana na uchumi wa Kimtanzania mmoja mmoja. Na uchumi ule na uchumi wa sasa hivi kwa Mtanzania unatofautiana kubwa sana. Kwa hiyo ukicheza kimaisha kwa sasa hivi, ukicheza tu ndio umecheza. Hutorudi tena. Naona bwana. Kwa hiyo na wale waliocheza kipindi kile kimaisha kwamba hawajafanya lolote ndio hawatofanya chochote tena sasa hivi. Labda tuangalie awamu nyingine. Ila kwa kweli umeona. Kwa maana sisi wa kipindi kile tulikuwa tuna akili, tulikuwa tunajijua kwamba hapa ukipata tu fanya hiki cha muhimu.
Kwa hiyo mzee Kingwendu, nataka uniambie kwamba mpaka hapo ulipo huna akaunti ya Instagram, YouTube, wala unazo?
Ya nani? Mimi niko vizuri.
Kwenye Instagram una followers wangapi?
Na followers na K si 17.
Bana.
Kitu kama hicho, unaona bwana eh? Unaona. Kwenye email niko vile vile kama kawaida, Ngwendu Ngwendu lile kama kawaida la duniani. Umeona bwana, mimi niko vizuri. Hata unicheki. Unaona bwana. Kwa hiyo sijaanza lakini kuchukua mahela kule kwa mwisho mwezi ndo naanza kuangalia angalia na kuaje. Okay, lakini la msingi kwamba Sisi wa comedy labda au sisi wasanii ambao hatujatambua kwa njia ya nani digital platform, inabidi sasa tujitahidi kuzijua, kwa sababu sasa hivi tena tumebaki na majina yetu.
Pita.
Unaona bwana? Na kubaki na majina yetu hatupati zile show kama tunapata zamani. Kwa maana sasa uchumi wetu wa kimaisha una drop. Una drop. Unaona bwana? Kwa hiyo sasa tujitahidi kuwa hivyo katika mitandao ili na sisi na tujitahidi tena kutoa vibwanga watu watukubali katika mitandao. Umeona mwana wane? Ehe. Kinyume cha hapo tutaendelea tu kukaa bwana mjubai. Bwana mimi mtoto wangu anaumwa bwana, una 20 unitumie mwanangu, kesho kutwa tu nitakupa. Sasa ni problem hiyo. Unaona hiyo inatokea sana. Kwa hiyo tuepukane na hivyo vitu. Unaona bwana, tufanye vitu kama. Na kingine vile vile unapopata hela kwa sasa hivi 500,000, milioni, hebu jaribu kwanza kuweka vitega uchumi. Chochote, usione aibu kama msanii. Usione aibu. Weka vitega uchumi hata kama hutaki ukawe mweke mtu. Unaona bwana? Hiyo ni muhimu kwa msanii vile vile. Ikitokea na kutokea unakuta kidogo sehemu inakusaidia. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo nadhani.
Mfuatiliaji wa Top Level TZ, bado unazidi kupiga story na mzee wetu mzee Kingwendu Ngwendulile. Sasa harakati zetu za ubunge ziliishia wapi? Maana ulisema utaingia kwenye harakati lakini hatukuona kama uliingia na hatujajua ilipotea vipi Kingwendu. Kitu gani kilisababisha usiweze kuingia kwenye kinyang'anyiro?
Sio kama unasema sikuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro, labda au uangalie mitandao ya kijamii, labda au kujanifuatilia kwa kweli. Mimi mwaka huu nimetia nia tena kama kawaida, kama mwaka 2015 ilivyokuwa. Lakini nimebadilisha jimbo kwa mwaka huu. Mwaka huu nimegombea jimbo la Ilala. Unaona, mwaka 2015 nilikuwa Kisarawe. Kwa hiyo mimi nilitia nia vizuri na nimepambana. Nimepambana sana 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 tu. Ilala yote uliza atakwambia nimepambana sana. Sema kidogo kilichoniangusha kampeni. Kampeni ilikuwa kidogo, mfuko wangu ulikuwa hauko sawa na mfuko wa chama pia ulikuwa hauko sawa. Kwa hiyo sikufanya kampeni jinsi inavyotakiwa. Ilala ina kata 10, lakini mimi sana sana si nimefanya kata 5 tulizobaki zote sikuweza kufanya. Kikubwa vile vile posters. Posters nilichelewa kuweka, alafu hivi ilikuwa ni ngumu, nimefyatua posters kama 1000, jimbo lile lina kata 10. Ina maana kila kata unapeleka posters 100. Inakuwaje hapo? Hali imekuwa sio. Kwa hiyo lakini anyway nilipambana vizuri tu na matokeo ishara Mwenyezi Mungu kidogo amenipa la duniani kwamba nimepata vikula kula kidogo kama 400, watu 400 watu wamenipigia kula. Na maana watu 400 hao walikuwa wa Ilala Mchikichini ile pale na nini.